Bwana mshambuliaji Jean Baleke kutokea kunako klabu ya Simba Sports Club kwa sasa hivi, lakini ni mchezaji kutokea kunako klabu ya TP Mazembe iliyoko pale nchini Kongo na yuko Simba kwa mkopo tu, na tokea ameweza kutua nchini Tanzania kunako klabu ya Simba Sports Club ameweza kuwa mshambuliaji hatari sana kunako langoni na ameweza kuonyesha ubora wake kunako kombe la Afrika CAF, lakini pia FA hapa nchini Tanzania na ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Ameweza kuingia kunako dirisha dogo na amekuwa ni mshambuliaji mkubwa na anayefanya vizuri, na ukimuona unaweza ukaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana namna ya kitu anakitafuta kunako lango la goli, na muda si punde ameweza kuweza kushinda takribani mabao matatu kunako klabu ya Mtibwa Sugar. Ameweza kupiga hat-trick na kuweza kuchukua mpira, lakini pia hat-trick yake ya pili ameweza kuifunga kunako klabu ya EF pale FA na ameweza pia kuchukua mpira wake mwingine, na jana ameweza kuchuana na EF kunako NBC ya ligi kuu hapa nchini Tanzania, na mwisho wa siku akaibuka kidedea kuwa shujaa wa kuweza kuwafunga EF goli 2 kwa mtungo, goli ambalo la pili ambalo ameweza kulifunga limekuwa ni goli bora na kila mtu ameweza kumsifia kwa uhodari wake na uwepesi wake wa kuweza kufanya maajabu, na hii ikampelekea moja kwa moja kuwa ni kinara ama ni mchezaji mkubwa na ni bora ambaye kila shabiki anamzungumzia kwa namna yake, na hii ikamfanya mwekezaji mkubwa kutokea kunako klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Mo Dewji, kumwahidi kumpatia zawadi endapo tu akahakikisha kuweza kuifunga Young Africans tarehe 16, nazungumzia Jumapili. Ameweza kumwahidi zawadi kubwa ambayo zawadi hiyo hakuweza kuiweka hadharani kwamba ni zawadi gani, lakini ameonekana kumwahidi Jean Baleke kumpatia zawadi endapo ataweza kushinda ama kufunga kunako mpira kunako mechi ya dabi ya Young Africans ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 11, amini muda wa saa 11, lakini ni tarehe 16 mwezi huu wa 4 2023. Na watu wengi wametamani kujua kwamba Mo amemwahidi kitu gani Jean Baleke, na Jean Baleke binafsi yake yeye mwenyewe ana feel kitu gani katika moyo wake kwa zawadi hii ya kuweza kuahidiwa na Mo Dewji na kile kikubwa ambacho atakachoweza kukifanya, na amejiandaaje kunako mechi ya dabi ya Kariakoo ya wana wa Jangwani ambayo itafanyika siku ya Jumapili. Na mpaka sasa hivi amekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii Jean Baleke kwa kuweza kumpiga EF goli 2, lakini pia kumpiga EF kunako FA goli 3 hat-trick na kuweza kuchukua. Na nikukumbushe tu kwamba Jean Baleke ni mchezaji kutokea pale nchini Kongo na ameweza kukipiga kunako klabu ya TP Mazembe na ameweza kufanya vizuri, na TP Mazembe alikuwa akisugua benchi sana pale Mwamba, ikampelekea moja kwa moja kuja Simba kwa mkopo kuangalia namna ambavyo anaweza kufanya vizuri, na ameonekana kuwa bora na kuwa mchezaji mzuri. Na kitu ambacho napaswa nikukumbushe ni kwamba wakati Jean Baleke anakuja kwenye dirisha dogo hapa nchini Tanzania, Fiston Kalala Mayele aliwahi kufanya interview yake moja na akazungumza kwamba kwa binafsi yake yeye mchezaji ambaye anamuogopa kwa sasa hivi ni Jean Baleke, na hii ilizua mgumzo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba labda uwezo wa Jean Baleke ni uwezo wa namna gani, kwa sababu watu wengi hatukuwa tumeona kiwango chake, lakini this time around tunaweza kumuelewa Fiston Kalala Mayele kile kitu ambacho ameweza kukiongea. Na imani wewe, mimi na wewe tusubirie Jumapili tuone kwamba Jean Baleke atafanya kitu gani kunako dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ambayo itakuwa ni mechi kubwa, na endapo Yanga akashinda mbele ya Simba Sports Club basi rasmi atatawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu hapa nchini Tanzania msimu huu. Na Simba akifanikiwa kuweza kumfunga Young Africans basi pia itampelekea kuona mwanga mbele pengine kwa hizi mechi ambazo zimeweza kusalia ama zimeweza kubakia, lakini draw pia itakuwa Nzuri sana kwa upande wa Young Africans, lakini haitakuwa nzuri sana kwa wana wa Msimbazi Simba Sports Club, japokuwa itakuwa ni moja ya kuweka historia tu ya kutoa draw na Young Africans, lakini pia wengi tunatamani kuona ushindi kunako klabu mbili hizi, aidha Simba ama Young Africans, ili tumuone mbabe wa 2023 kunako ligi kuu ya NBC hapa nchini Tanzania. Lakini usisahau kwamba FA, mwamba hawa wawili wameshaweza kupita nusu fainali wote. Dua zetu wana Simba, lakini dua zetu pia wana Yanga, tunatamani kunako final waweze kukutana klabu mbili hizi, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, tumuone tena nani mbabe kunako kombe la FA Cup, ambako fainali zake inasemekana zitafanyika kunako mji mkubwa wa Tanga, Mkwakwani, ambako ndipo zitakapoweza kufanyika. Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni Ramso Sports. Kikubwa ni kwamba usahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Comment yako hapo chini itakuwa imemetisha na tutasoma kile kitu ambacho utakachokuwa umekicomment hapo chini, lakini usisahau kulike hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kubwa tu kwamba nikukumbushe, usisahau kubonyeza neno subscribers liloko chini ya video yako hii, ni maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata.